Bwana, nachojifunza ni kwamba video nyingi za zamani, kwa sababu hata mimi hata kibanda cha simu yenyewe sikutoa hata simu ni sijui umenielewa, na goma lilienda. Nachojifunza ni kwamba Mkala aliingia sana mfukoni kufanya video za wana. Kama unakumbuka, natamani kujua ni video gani ambayo uliwahi kufanya wewe ukalipwa ukaona hiki ni kiwango kikubwa tangu umefungua Royal Productions, na ilikuwa ni shilingi ngapi? Siamini kama wote walifanya bure.
Ni video ambayo nilifanya, sidhani kama ili nani sana, ni ya Mzee Yusuf, ilikuwa inaitwa na wewe na hili Kaseme.
Yeah, nakumbuka ule wimbo.
Yeah, nilifanya hiyo video. Ya ile video ndio ilinilipa vizuri, naweza kusema. Ilikuwa 700,000.
700,000.
Hichi kiwanda kija kutendea haki.
Na malipo madogo ya wasanii kwenye upande wa video productions miaka ile ndio tuseme ilisababisha sasa Mkala Fundikira akaona hii inafunga Royal Production, ngoja niendelee na mambo mengine.
Ya, unajua wakati ule nilikuwa najua kwamba nafanya kikubwa napata kidogo. Nilijua, lakini unajua ilishaniingia. Hata sasa hivi nafanya. Ya, kuna video nimefanya juzi juzi tu nimefanya kule. Mpaka sasa hivi sijalipwa chochote.
Yaani mpaka mwaka huu.
Ya, kwa sababu nilikuwa nataka nirudi. Ya, kwa hiyo nifanye hiyo video.
Kwa, okay, sasa hivi unataka kuifungua tena kampuni?
Yeah, si not exactly. Sifikiri kuja huku. Nafikiria kuwavizia wasanii kule. Wanakuja sana kule.
Unataka uwadakie kule kule.
Kule kule juu kwa juu.
Nimeelewa, yani kama leo Harmonize anaingia zake UK, Ana ngoma kama saba hivi hajafanyia video.
Anamuwai.
Inaambia bwana kuna location.
Najua wanakuja, wanakuja wanafanya, lakini so kwa mimi nahitaji kufanya, unajua imekuwa kama miaka 15 labda au mpaka 20 pengine since nimefanya video ya mwisho. Kwa hiyo anahitaji, unajua of course experience ipo pale pale, lakini kuna vitu inabidi Uongeze, una learn kupitia hawa watu ambao walijifunza kutoka kwetu, lakini unatazama unajifunza vitu na.
uongeze. Kuna wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana by that time. Msanii mkubwa, msanii gani ambao ulikuwa unatamani kufanya naye video lakini ilikuwa ni ngumu sana kumfikia?
Actually kwa wakati ule haikuwa ngumu. Like, kwangu mimi haikuwa ngumu kwa sababu sisi ndio tulikuwa tunafanya video. Lakini baadaye, kwa hiyo wasanii wengi kwa wakati ule wasanii wengi wakubwa walikuwa kwa Ruge, sio? Na sisi ndio tulikuwa tunafanya kazi na Ruge. Au wakati mwingine kutoka kwa Bonny Love. Umeona? Unakumbuka Waswahili? Waswahili tunafanya nao video moja nakumbuka. Lakini sikumbuki hata hiyo video ilikuwa ikiitwaje. Tulifanya nao, uliwakumbuka wale vijana?
Eh, nawafahamu vizuri.
Watu wengine tulifanya nao video ni nani? Wale walikuwa wanaitwa Solid Ground Family, Bush Party.
Yeah, Bush Party.
Yeah.
Ile ni Royal Production.
Of course. Yeah, nilifanya ni shoot mimi mwenyewe.
Wakusanya wale kina Mwogo Mchungu, kina nani?
Yeah.
Shughuli yote ya kwanza.
Sasa, yeah, ile lakini ilikuwa pia tayari iko. Haikuwa kazi ya Ruge, ile ilikuwa sasa kazi ya Boni na Mamu Stores.
Okay.
Yeah. Yeah.
Yaani zamani ukitaka kutoa
Kwa Mamu.
Lakini ndo chote kile ambacho unakiona video kama ile ilikuwa inalipwa 300,000.
Say yeah, yeah, yeah.
Hey, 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 hey.
Say Bushi
Ah, Bushi ba mambo shega. Ah, noma sana.
Muogo mchungu anakuja na anachapa na mbuzi.
Oya, mbuzi naye yupo pale.
Mimi ni banga.
Yeah.
Kapamba za keti ya Mbagala.
Uliziona zile pamba?
Amagae mkononi ana chupa ya changa.
Hey.
Ah.
Eh, bali kwa noma sana.
Iwe tatu tu.
Sema video za Royal nimegundua kwamba yani ulichokuwa msanii unakiimba walikuwa wanajitahidi waoneshe wananchi.
Kuonyesha kile.
Ambapo tulikuwa tunagombana hapo, ndio siku ile nikamwambia Sogi kwenye video ya Mikasi mlitudanganya mno.
Na ile ndio video pekee ya zamani ambayo haikuwa na story ya wimbo.
Yeah, haikuwa na Ilikwenda
Yani ilitudanganya.
Lakini video zote za zamani Yaani utoe video tu watu wasione matukio yale.
Yeah. Kwa sababu nyimbo za zamani zilikuwa story sana.
Ilikuwa ni story. Kwa hiyo mtu alikuwa anatamani aone kila kitu.
Mimi nakumbuka kuna gazeti moja, mzee wangu alikuwa anatunza magazeti. Wimbo wa Mikasi, huwezi amini. Jamaa aliuchora yani kwenye katuni. Yaani akawa anauelezea. Yaani naamka asubuhi mimi napiga mswaki, jamaa anaonyesha pale kachora, yani anapiga mswaki. Hivi yani kila kitu kilielezea. Sasa nikaamini kwamba kwenye video kama hiki.
itakuwa kipindi Afu tofauti ndio kaja kukutana nacho.
Noma sana. Video gani ambayo kipindi kile by the way ilikuwa inakupa ugumu sana? Yaani moment yake utakuja kuisahau. Yaani ilikuwa ni nusu useme sasa mimi naachana ya mambo start tena.
No, hakukua, lakini kuna video moja tu ambayo tulitaka kufanya. Tulitaka kufanya na Professor Ya, nilimpa idea.
J.
Mimi unajua nilikuwa napenda nikisikia kitu wimbo wake ule Msinitenge. Ya, nilipenda ile idea na tulianza kushoot kidogo. Sio na yeye. Nilianza kushoot vitu ambavyo vinatokea kwenye ile ule nani. Lakini for some reason hatukufikia kushoot hiyo video.
makubaliano Kwa nini? Nani alikuwa kikwazo?
Sisemi kikwazo, labda Professor J aliamua kwamba asifanye tu ule wimbo. Yeah, aliniambia mimi naona tuache tu wimbo umeshapita sana. Yeah.
Au aliona kwamba yale mambo aliyozungumza ule mtu akiyacheza haya huyu mtu ataishije kwenye jamii?
Sijui, lakini yeah, ni hivyo. Yeye ndo aliamua kwamba tusifanye. Sasa mimi ndio nilimu approach. Alikubali. Kwa hiyo nikaanza kufanya baadhi ya vitu. Na story fupi ambayo ilikuwa mimi naitengeneza ni kuonyesha kwamba sio kila mtu ambaye amekutwa na ukimwi au ana VVU ameupata kwa sababu kwa kupitia ngono.
VVU
Umeona? Kwa hiyo mimi nilitengeneza story kwamba kulikuwa na watoto wanacheza mpira mtaani. Hiyo party tulisha shoot kabisa. Watoto wanacheza mpira mtaani. Ikatokea gari pale inapita, mtu dereva sio kalewa akamgonga mtoto mmoja. Unaona? Kwa hiyo yule mtoto sasa story yake inakuwa kwamba yule mtoto kumbe ana maambukizi. Kwa hiyo kuna kijana akaenda
kumbeba
yule mtoto, damu nini nini. Umeona? Na yeye alikuwa tushaonyesha kwamba ana plaster, yani mbichi kabisa. Kwa hiyo zile damu zikaingia pale. Yule mtoto alikuwa na maambukizi yani kupitia labda wazazi wake au nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo yule jamaa aliyemuokota na kumkimbiza hospitali akaambukizwa pale. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na hiyo ilikuwa mshashoot hiyo.
Tulishashoot hivyo vipande, lakini hatujashoot Professor J mwenyewe
kwenye part zake.
Bwana, unajua tuna dakika 13 tu, imagine. Natamani kujua kwa sababu sasa hivi uishi Tanzania, unaishi UK. Unaona, nasema exposure yako, yani una exposure kubwa. Unaona video za wenzetu, sio tu za Tanzania, za South Africa, Nigeria, UK, Marekani na kila sehemu. Video za Tanzania za sasa hivi, unadhani bado tunakwama sehemu ipi?
Sidhani kama kuna sehemu tunakwama. Yeah, sidhani kwamba kuna sehemu tunakwama. Tunafanya vizuri tu, lakini sometimes unaweza ukasema kwamba labda tunafanya vingi sana. Unajua wenzetu, kama kule ninapoishi sasa, ukitazama video zao huwezi kukuta zina vitu vingi sana kama ambavyo video zetu sasa hivi zinakuwa. Umeona? Wao wanajaribu kusimplify sasa hivi. Yeah, tuseme video za wanamuziki wa Kiingereza. Umeelewa? Ukitizama video zao haziwi na vitu vingi sana. Wana simplify. Lakini mimi na appreciate mahali ambapo industry imefikia, tupo vizuri. Yeah.
Unafurahishwa na kitu gani?
Of course nafurahishwa na ideas, lakini sometimes ideas kama zinajirudia rudia. Mabasi, magari, gari pale nyuma nini.
gari ni lile lile
Kuna vitu kama vinajirudia rudia. Yeah, na sielewi kwa nini vinajirudia, kwa sababu ushaona fulani au labda wanakuwa hawajaona fulani kafanya hivi.
Yale ma school bus yanajirudia rudia sana.
Adam Juma ulikutana naye ilikuwa ni lini, mwaka gani maybe, na mna ushikaji?
Mimi kwa kweli sikumbuki kwamba mimi nilikutana naye, sijawahi kukumbuka, lakini na mtoto wa dada yangu ananiambia kwamba alimleta kumintroduce kwangu.
Okay.
Yeah. Ambaye anasema alisoma naye, alisoma na Adam Juma, lakini mimi sikumbuki kwa sababu ni zamani sana. Yeah, ni zamani sana, lakini yeah, alikuja, nasikia kwamba alikuja, nikaongea naye na baadaye alianza kazi, kazi zake zilikuwa nzuri. Mimi nime appreciate sana, nimeshangaa tu yani naye alitoka, hayupo hafanyi tena. Sijui kwa nini, lakini alikuwa anafanya kazi vizuri. Yani naweza kusema naye pia alileta mapinduzi ya aina yake kivyake. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwangu mimi nasema yani amechangia kutoka tulipokuwa sisi, kwa sababu ukitizama video tulikuwa tunafanya na vitu vingi sisi tulikuwa hatufanyi. Unaona? Yeah, hatukufanya vitu vingi, lakini sometimes inawezekana unapokuwa kwenye level fulani unakuwa complacent. Complacent in a way kwamba sisi binadamu ndivyo tulivyo, ukishafika hapa unakosa pa kwenda. Umeelewa?
Hujui sasa uko juu.
Sasa ukiwa hapa mara nyingi huwa ni utashuka tu. Yeah, kwa hiyo yeye alikuja akaenda juu yetu, kwa hiyo akawa anafanya vizuri sana. Yeah, mimi nilipenda kazi zake.
Uliwahi kufanya kazi na Ray C?
Ray C hapana, lakini nilifanya kazi na Lady Jaydee.
Okay.
Si mimi wakati huo, alikuwa Musa Tagalile ndo alikuwa akishoot. Tulikuwa na jamaa mwingine anaitwa Musa, lakini ambaye sasa hivi nafikiri hayupo Tanzania.
Okay.
Yeah, tulifanya kazi na Lady Jaydee, Machozi. Machozi.
Oh.
Wimbo ambao ni Machozi au nini?
Ulibeba album kabisa ule.
Yeah. Kuna wimbo mmoja tulishuti Kigamboni. Unaitwa nini ule? Pumziko.
Pumziko.
Yeah.
Zamani ni kama ukitaja Lady Jaydee, Ray C lazima umtaje. Kwa hiyo kuishi au ni kwamba tu ni ratiba au
No. Ray C alikuja baadaye. Ray C hakuwa mwanamuziki.
Mtangazaji.
Yeah. Hakuwa mwanamuziki, yani JD alianza kwa muda mrefu sana. Ray C amekuja baadaye sana.
Game ishachangamka.
Yeah, amekuja baadaye sana na afu na kukaa akaondoka.
Okay.
Kama ambavyo tunaona Lady Jaydee bado yupo.
Ajide Komando.
Yeah.
Bwana, tupe siri sasa ni kwa nini sasa hivi yani ni kwamba Mkala yeye Tanzania anakuja tu nasalimia, anaondoka zake.
Mambo ya kifamili, unajua umri umekwenda, wajukuu. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo. Yeah.
Na UK unakaa mji gani?
Nakaa Milton Keynes.
Unaona bana, pamoja na kuwa yuko Milton Keynes, ila yeye ni shabiki mkubwa sana wa Simba. Simba ikifungwa jamaa anaumia.
Ana tabu sana.
Utadhani amezaliwa na kukulia Msimbazi pale. Unaiona wapi Simba msimu huu kwa usajili ambao tayari unauona?
Natumai watafanya vizuri. Natumai watafanya vizuri.
Yanga umeiona lakini Yanga
sijaiona ya msimu huu. Ya Yanga ya msimu huu sijaiona, lakini unajua kama nilivyosema, ukishafika hapa the only way ni kukaa hapa huwa ni ngumu sana. Utakaa hapa for some time, then utashuka.
Yeah.
So nafikiri nikiwa kama mshabiki wa Simba, nafikiri kwamba wakati wa Yanga kushuka umefika. Yeah.
Ukiwa UK, Bongo Flava wewe unaionaje?
Unajua Bongo Flava sasa hivi imekuwa ni biashara. Kumekuwa na hizo nyimbo ambazo hazidumu. Unaelewa?
Bubblegum.
Hazidumu. Yani tunazipenda, tunaziimba na nini, lakini kuna watu ambao wanafanya nyimbo ambazo zinadumu. Yeah. Unaona kama Mbosso anafanya nyimbo nzuri, unajua nyimbo anazofanya napenda, si kwamba sipendi na nyimbo zingine, napenda pia. Lakini Mbosso, jinsi anavyoimba mashairi, au kuna Aslay, unaona, yani ni nyimbo, then kuna wengi na wengine. Napenda jinsi ambavyo wanaimba, nyimbo zao zinadumu kwa sababu ya vitu ambavyo wanaimba.
Ikitokea unatakiwa ufanye kazi na msanii wa sasa hivi, ni msanii gani ambao ungemchagua?
Video?
Video. Na mnaamini mtatoa kichupa kikali sana cha historia.
Yeah. Najaribu kufikiria. Nafikiri yoyote tu ambaye unajua, lakini mimi na prefer, napenda sana video ambazo ziko slow.
Okay.
Nikisema ziko slow simaanishi kwamba sifanyi hizo, kwa sababu kama video nilofanya juzi, nafikiri nilimtumia kijana Razaki, nilimtumia link ya ile video. Iko very fast na nimeipeleka hivyo hivyo fast. Lakini mimi napenda nyimbo zilizo relax. Umeona, na napenda kutumia hizi transitions zile
Za slow yani.
Slow zile.
Pap, toka hapa mfanya hivi.
Yeah.
Wewe huwezi kufanya kazi na Rose Muhando kabisa. Ni baba, ni baba. Karuka huko.
Ah, haina shida, mbona tunapiga hizo? Ndio nakwambia video ambayo nimefanya sasa hivi iko fast. Iko fast. Utaiona
Razaki kakaa nayo, ushai link Razaki.
Ashai link.
Share link Razaki, share link.
Link.
Tuma link sasa hivi hapa.
Yeah, iko fast ya kijana mmoja, alafu huyu atanitania huyu.
Tuikague.
Amemvisha jezi ya Simba. Nigeria. Kijana mmoja.
Lakini umemvalisha jezi ya Simba.
Yeah, ndio. Tena sio tu kwamba nimemvisha jezi ya Simba. Ile jezi ambayo inasema Visit Tanzania. Kwa hiyo nimeweka na uzalendo juu.
Uzalendo juu.
Safi sana, safi sana.
Umeona? Yeah.
Ah, noma sana.
Bwana, Mkala Fundikira yuko hapa na tuna dakika naye 2 bado. Natamani kujua kuna director yoyote wa sasa hivi wa videos Tanzania ambaye labda nakutafuta naomba ushauri, au kama wanakusikiliza ama kukuona sasa hivi, nini ambacho unapenda kuwashauri kwenye video zao?
Hapana, sasa unajua wengi walikuwa wadogo. Yeah. Ila kuna mmoja anaitwa Emma Ligo. Emma Ligo. Yeye ni kijana ambaye nimekuwa naye kutokana na wasanii ambao mimi nimewamanage hivi karibuni, miaka ya karibuni. Baraka the Prince na Bright. Kwa hiyo alikuwa karibu na Baraka the Prince. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunawasiliana, ananiuliza vitu au na mimi namuuliza vitu. Namuuliza hapo umetumia lens gani? Kwa mfano kwenye hiyo video amefanya video moja ya Beka Flavour. Nikamuuliza hiyo lens gani umetumia? Akaniambia ametumia Sigma 10 10 1028 or something like that. Nikasema mimi nataka hiyo lens. Kesho yake nikaenda dukani mimi nikachukua 10-20. Ndo nikafanyia hiyo video.
Okay.
Yeah. Kwa sababu kuna vitu nilikuwa naona baadhi ya picha mle nilikuwa naona inahitaji a wider lens. Kwa hiyo nikanunua hiyo lens nikaenda kuitumia.
Umefanya kazi na Baraka the Prince pamoja na Bright.
Wao walikuwa kwenye nani yetu.
Kwenye
Walikuwa kwenye lebo yetu ya hii mpya sasa ya miaka hii ya juzi, miaka labda minne mitano, sorry, labda miaka 6 7 hivi.
Okay.
Ya, walikuwa kwenye lebo yetu.
Unajisikiaje kuona mtu kama Bright hayupo tena kwenye ramani? Pambana sana kurudi tena kwenye game.
Inasikitisha. Inasikitisha. Unajua siku zote Bright kama mimi ananiita baba. Sio kwa sababu nimemzaa, kwa sababu mimi ndo nilimtoa Bright huko alipokuwa, nikamweka, nikamuingiza kwenye lebo yetu, kwa sababu brother yangu ndo alikuwa ana finance lebo. Kwa Bright alinitafuta. Alinitafuta, sikumbuki yeye alinitafuta kwa kitu gani, sikumbuki yani tulikutana wapi. Lakini alinitafuta na akaniletea nyimbo zake. Mimi nikazisikiliza, nikaona kuna kitu hapa. Nikamsikilizisha brother, nikamwambia huyu kijana anatufaa. Wakati huo tayari tuna Baraka. Ndio tukamchukua Bright. Umeona? Lakini kwa bahati mbaya, sisemi kwa ubaya, Kwa bahati mbaya vijana wote wawili walitaka kuondoka kwetu.
Okay.
Yeah.
Kufanya kazi na mtu kama Baraka the Prince, wengi wamekuwa wakimwelezea kwa njia tofauti sana, kwa namna tofauti sana.
Ndio.
Nidhamu pia ikihusika na vitu kama hivyo, wanaelezea hivyo. Wewe umefanya naye kazi, mmefanya naye kazi kwenye kampuni.
Yeah.
Alikuwa ni mtu wa aina gani na mlikuwa mnafanyaje kazi?
Baraka hizo sifa kweli anazo, lakini mimi hajawahi kunivunjia heshima hata mara moja. Kwa wakati wote ambao mimi nilikuwa na manage, hakuwahi kunivunjia heshima. Yaani mimi na yeye hatujawahi kuwa na ugomvi. Hata alipotoka kwenye lebo yetu, still hata leo wewe muulize. Mimi hata leo kesho niko sometimes nipo UK. Nampatia show za kufanya Kenya wapi. Watu wananipigia mimi wakiamini kwamba I'm still managing. Au labda wanaona ugumu wa kumfikia, wananipitia mimi. Kwa hiyo nishampa show kadhaa. Tena tayari ambapo hatuko naye tena kwenye lebo.
Unafikiri kwa nini watu wanamwambia hivyo? Kwa nini wanazungumzia hivyo kwa negative?
Unajua sometimes ni mtu kutomuelewa, afu labda kunakuwa na ile hali ya umemapproach vipi. Unajua Baraka ana ile kitu kama sio hasira za haraka. Lakini ndo nasema mimi kwa muda wote ambao nimekaa na Baraka hajawahi kunitolea neno baya. Umeona? Kwa sababu I knew the person, I knew how to treat him. Kwa hiyo hatukuwezi kwenda tofauti. Yeah.
Oh yeah.
Neno moja kwa Baraka.
Nimesikia miaka 30 yake. Ile Iron Ladies unajua? Yeah.
Chuma kile.
Yeah. Of course, kongole kwake. Ni mtu ambaye amedumu kwa muziki wa bendi kwa miaka hii yote. Tunajua kulikuwa na watu wengi sana walikuwa wanaendesha hizi bendi wameshindwa. Lakini mama yule yupo. Bado anapiga mwendo.
Kama Wasira.
Yule kiboko.
Anatoka huyu anakuja huyu, yeye yupo.
Tena kiboko mdogo yule tembo.
Ikitakiwa leo hii mpwa, ikitakiwa leo hii ushoot documentary na Mama Samia. Hiyo kwanza, hiyo taarifa utakuwa unaipokeaje?
Of course itakuwa
kwamba bana upo off game kidogo, lakini itabidi urudi Fundikira, tunataka tushoot tufanye kitu hiki.
Of course, unashoot tu. Kwa sababu ni heshima. Ni heshima kubwa ukipata fursa ya kufanya kazi na kiongozi wa nchi. Kuna mambo mengi yatakutokea, mambo mengi yatafunguka baada ya hapo. Kwa hiyo why not?
Ni mchongo huo.
Of course.
Tulikuwa na ndugu yetu anaitwa Mkala Fundikira.
Yes.
Yeye huyu kwa maono yake alianzisha Royal Productions.
Yeah.
Audio na video zikafanyika. Kama manager wasanii, shabiki pia wa mpira wa miguu.
Yeah.
Anaishi zake mbele UK na bado ni Mtanzania ambaye kila baada ya muda sisi wote tunakuwa tuko naye hapa. Mimi sikumbuki kuna mwaka kama sijamuona Tanzania huyo jamaa.
Okay.
Yeah. Kaka karibu tena na tena bwana.
Noma sana.
Bana nashukuru sana. Imekuwa faraja sana kwangu kuja hapa.
Karibu tena na tena na tena.
Yeah.
Yeah.
Tumeacha mambo ya mkeo sisi.
Mara nyingine niwapongeze sana.
Mambo ya mkeo hayatuhusu.
Mahusiano sisi hapana. Sisi tunaangalia kazi kwa sababu kipindi kile unakuta bana, bana mimi sina hela basi nenda na huyu video vixen.
Tumeona
Malupulupu. Director naye apewi.
Bwana.